Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatambue sasa nguvu ya damu ya Yesu kwa wana wa Mungu. Kweli kuu inasema hakuna mtu anayeweza kusimama mbele za Mungu bila damu ya Yesu. Kweli kuu inatuambia kwamba hakuna mtu anayeweza kusimama mbele za Mungu bila damu ya Yesu. Kwamba hayupo mtu ambaye anaweza kusimama mbele za Mungu pasipo na damu ya Yesu. Kumbe damu ya Yesu ndiyo chanzo ama ndiyo sababu ya mtu kuwa na nguvu au kuwa na uwezo wa kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo damu ya Yesu mtu hawezi akasimama mbele za Mungu. Kwa hiyo tunayo neema ya kusimama mbele za Mungu kwa sababu ipo damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, hii ndiyo inatupa kibali wana wa Mungu kusimama mbele za Mungu. Maandiko ya somo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 5 mpaka wa 10.
Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba kurudia waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Ya kwamba Mungu ni nuru. Anaendelea anasema, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo letu tunatazama nguvu ya damu ya Yesu kwa wana wa Mungu. Tunafahamu kazi ya msalaba, ya kwamba Kristo alikuja akafa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kwa ajili ya kumnunua mwanadamu, kujitoa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kwa ajili ya mwanadamu ambaye alikuwa na dhambi. Sasa Ile damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani ndio ilikuja kuachilia ukombozi kwetu sisi, ndio ilikuja kutupa sisi haki, ndio ilikuja kutupa sisi nguvu ya kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.